Natoa ombi lingine, Mheshimiwa Rais. Hii ndiyo mara ya kwanza duniani kupata kitu chochote, kituo au institution. What do you call institution in Swahili? Taasisi. Hii ndiyo mara ya kwanza duniani kuwa na kituo au taasisi wanaita Yoweri Museveni. Haijakuwepo. Na haikuwepo kwa sababu kule Uganda nilipinga kabisa kuita vitu vya watu jina langu Museveni. Please. Sitaki jina langu kuwa kwenye vitu vya watu. Mimi niko na ng'ombe zangu, niko na watoto wangu hapa, nawasaidia kumaliza shida zenu, nitarudi kwenye ng'ombe zangu. So I don't want you to call anything of yours jina langu. I don't want. So that's why there is nothing called Museveni anywhere in the world other than my wife and some of my children who agree to use my name. Some of them refuse. Lakini kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wameamua, siwezi kupinga, siwezi lakini natoa ombi moja. Nilikuwa napigana na TPDF, tulikuwa pamoja kwenye mapigano na TPDF. Yale mashule mawili yale ya kule, naomba Rais, hayo mashule mawili ya Nyamiaga na Muhutwe, viongozi wa jeshi watafute battles ambazo mapambano ambazo TPDF ilipigana ndani ya Uganda, watoe neno la ile eneo, waseme hii shule sasa ni shule fulani kwa jina lile. Hii ndio ombi langu. They can go in the records, know which battles. I know some like Rukaya, 201, 201, 207, 208 na nyingine, but then you name those schools. Majina ya Uganda mahali TPDF ilipigania ikashinda. Iwe kumbukumbu hiyo. So that I balance this Museveni thing with the TPDF. Mwisho, mmoja amezungumzia juu ya bomba la mafuta, nadhani mkuu wa mkoa, bomba la mafuta litapita hapa. Juzi tulikuwa Dar es Salaam tunazungumzia kitu wanaita kwa Kiingereza local content. Maana yake wananchi wa Uganda, wananchi wa Tanzania watafaidika vipi kwa mradi huu? Wengine watapata kazi, ajira, lakini how about supplies, chakula, nini? So I discussed with Her Excellency the President Samia, and we said, how about agriculture? Why don't we, because in Uganda, sijui hapa nyinyi mnaweza kuwa mko na bahati, lakini Uganda mimi nilipata shida ya watu kulala. Wanalala, wako na ardhi, wako na kila kitu, lakini hawajui kuvitumia. Mradi wanafanyia tumbo peke yake.
Okukora enda yonka, ndio tunasema kwa lugha za kule kwetu. Okukorera enda yonka, kutumikia tumbo peke yake. Sasa a big war mpaka mwaka 2013 manyumba ya Uganda 68% walikuwa wanafanyia tumbo peke yake. Tena hao watu wa Ministry of Finance wanawasema ni subsistence farmers, ni watu wa kutumia tu, wa kufanyia tumbo peke yake. Lakini unafanyia tumbo mheshimiwa, huna mahitaji mengine ambayo sio ya tumbo. Nani atakujengea nyumba nzuri? Nani atakununulia nguo? Nani atakununulia mahali pa kulala pazuri? The government cannot provide those for you. The government can provide free education, kisomo cha bure, but I cannot go in somebody's house and buy bed sheets for him and kumjengea nyumba. So if you only work for the stomach, then what will happen to your other needs? Mahitaji yako yale mengine. Tena na wewe mchango wako kwa nchi ni upi? So therefore we had a big war there of converting watu wa kufanyia tumbo peke yake, to make them work for the tumbo but also for the mfuko. Fanyia tumbo na mfuko. So I don't know the details here. Of course, we have got very good experience, but we shall continue to discuss some of those areas like Nyamiyaga, where I was, the way I built the school, I could see that time wakati wa vita, walikuwa watu wa kufanyia tumbo peke yake. Wale majirani yangu wa Nyamiyaga, wale ile mahali nilijenga shule baadaye,